Solidarity forever, solidarity forever. Sauti, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, haya wafanyakazi wote tujiunge pamoja, haya wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya haya shime tujiunge, haya haya shime tujiunge, haya haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Solidarity, mshikamano.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza hili, napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwakaribisha katika kikao hiki muhimu cha baraza la wafanyakazi wa idara ya uhamiaji. Kutokana na majukumu mbalimbali, mwenyekiti wa baraza letu ameshindwa kuhudhuria kikao hiki na hivyo kunituma mimi niweze kumwakilisha. Kipekee zaidi, kwa niaba ya wafanyakazi wa idara ya uhamiaji na kushukuru wewe binafsi ndugu Miriam Mbaga, mkurugenzi wa utumishi na rasilimali watu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kukubali mwaliko wetu licha ya majukumu mbalimbali ulionayo na kuja kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki cha baraza la wafanyakazi kinachofanyika katika ukumbi wa chuo cha uhamiaji cha Kikanda Trita mkoani Kilimanjaro. Vile vile nawashukuru viongozi wote wa mabaraza ya wafanyakazi ngazi ya mikoa, idara na wizara kwa kushiriki na kufanikisha kikao hiki muhimu kwa ajili ya maendeleo ya uhai wa baraza la wafanyakazi wa idara ya uhamiaji. Na washukuruni sana. Ndugu mgeni rasmi, kikao hiki cha baraza kimewekwa kwa mujibu wa sheria ili kuwapa wajumbe nafasi ya kupitia na kujadili kwa kina masuala mbalimbali yanayohusu utekelezaji wa majukumu ya msingi ya idara ya uhamiaji. Hivyo katika kikao chetu cha leo, pamoja na mambo mengine, tutapata kujadili taarifa ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023/2024. Ndugu mgeni rasmi, utaratibu huu unalenga kukuza uwazi na ushirikishwaji ambapo wafanyakazi wanapata fursa ya kuchangia bajeti ya utekelezaji kwa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji pamoja na mipango iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, kama zilivyo taasisi nyingine za kijeshi hapa nchini, idara ya uhamiaji ina watumishi askari pamoja na watumishi raia. Kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana vyema katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia mchango wa kila kada katika utekelezaji wa majukumu yetu, idara imekuwa na utaratibu wa kufanya vikao vinavyoshirikisha watumishi wa kada zote mahala petu pa kazi kwa lengo la kupitia, kujadili, kutathmini taarifa ya utekelezaji wa bajeti pamoja na kusikiliza hoja mbalimbali zinazoibuliwa na watumishi na hatimaye kuzitolea majibu au maelekezo ya kiutendaji. Ndugu mgeni rasmi, jambo jingine la msingi ninalopenda kukutaarifu ni kuhusu uhusiano thabiti uliopo kati ya menejimenti ya idara ya uhamiaji na tawi la TUGHE Uhamiaji. Uongozi wa TUGHE Uhamiaji umeendelea kuhamasisha watumishi raia kutumia chombo hiki kufikisha hoja mbalimbali walizonazo kwa uongozi wa idara ya uhamiaji kwa njia ambayo haina migogoro. Uongozi wa idara ya uhamiaji umejipanga na utaendelea kudumisha umoja uliopo miongoni mwa watumishi wake wote pasipo ubaguzi wa kada yoyote wala kuathiri misingi ya kazi. Aidha, idara pia itaendelea kufanya kazi kwa kuzingatia haki na maslahi mbalimbali ya watumishi raia kulingana na hali ya bajeti itakavyoruhusu. Ndugu mgeni rasmi, pia idara inaendelea kutoa ushirikiano unaotakiwa kwa viongozi wa TUGHE wakati wote ili kwa pamoja tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo na hivyo kufikia malengo mbalimbali tuliyojiwekea kwa maslahi ya watumishi wa idara ya uhamiaji na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa heshima sasa na taadhima, naomba sasa nikukaribishe utoe nasaha zako, kisha tukuombe utufungulie rasmi kikao chetu cha baraza la wafanyakazi wa idara ya uhamiaji.
Mgeni rasmi, karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyoelezwa, leo nimesimama mbele yenu hapa nikimwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu yetu Kaspar Mmuya. Angetamani sana sana kuwepo pamoja nasi, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu haikuwezekana. Kwa hiyo nasoma hotuba hii kwa niaba yake, lakini ameomba radhi sana, lakini ameahidi kwamba yote ambayo tutaazimia yeye kama katibu mkuu basi atayasimamia ili kuweza yaweze kuleta matokeo katika utumishi wetu, hususan kwenye idara ya uhamiaji. Ndugu wajumbe, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kukutana leo tukiwa na afya njema. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii adhimu kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi Idara ya Uhamiaji pamoja na viongozi wote kwa mwaliko uliokwenda kwa katibu mkuu na mkakubali mimi mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu niweze kumwakilisha. Tunawashukuru sana. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, Baraza la Wafanyakazi Idara ya Uhamiaji ndicho chombo mahususi kinachoweka misingi ya kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya maafisa, askari na watumishi raia yanazingatiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Aidha, imebainika kuwa baraza hili limekuwa likileta ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji, hususan kuunganisha, kuelimisha, kutetea haki na maslahi ya watumishi wote. Tunawashukuru sana, hongereni kwa jambo hili na ufanisi ambao mmeuonyesha. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, katika baraza hili la leo ajenda yetu kubwa pamoja na mambo mengine ni kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji kwa kipindi cha robo ya pili mwaka wa fedha 23/24. Hivyo ni waombe wote wajumbe katika kikao hiki kusikiliza vyema na kuelewa taarifa iliyowasilishwa kwenu, pamoja na kuisikiliza na kuelewa. Lakini jambo muhimu ni kutathmini utendaji ili tuweze kuendelea kutekeleza vyema mipango na bajeti ambayo tulipitisha mwaka jana, na sasa tumeanza utekelezaji. Kwa hiyo kazi kubwa pamoja na kusikiliza, kuelewa, kufanya tathmini, kushauri management kuona namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika kufikia malengo ya idara ya uhamiaji. Ndugu wajumbe, kabla sijaendelea, ninapenda tena kuishukuru Baraza la Wafanyakazi Idara ya Uhamiaji kwa kutekeleza jukumu la kisheria kwa kuwashirikisha watumishi kwenye mipango na utekelezaji wa majukumu yake. Hatua hii itasaidia sana kupata mawazo mbalimbali kutoka kwa watumishi waliohudhuria kikao hiki na wale ambao tumewawakilisha. Ninafahamu tunao wawakilishi kutoka mikoa yote, lakini bara na visiwani. Kwa hiyo kwa tukio hili basi naamini kama nilivyosema, tutasikiliza, tutaelewa, lakini tutawawakilisha wale ambao wametuchagua na wametuamini ili tuweze kutoa michango mbalimbali kwenye baraza hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na tija kwenye kazi. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, kupitia uzoefu wa vikao hivi watumishi wanapata ari ya kufanya kazi kwa utii, uhodari na uweledi wa hali ya juu kutokana na ushiriki wao katika kuandaa mipango mbalimbali ya idara na utekelezaji wake. Aidha, hatua hiyo inalenga kuleta ufanisi katika utendaji kazi pamoja na kuondoa migogoro isiyo ya lazima sehemu za kazi. Pamoja na jitihada zilizopo, ni waombe muendelee kuimarisha ushirikiano baina yenu kwa kuendeleza utaratibu wa kukutana na kupunguza na kuzungumza kuhusu masuala yenu mbalimbali. Leo tuko kwenye baraza hili la wafanyakazi, lakini nafahamu kuna vikao mbalimbali vya kiutendaji. Tuwe wamoja kama tulivyo hapa, basi Hata kwenye kutekeleza shughuli zetu za kila siku, basi tuwe pamoja, tusisubiri baraza la wafanyakazi. Nisingependa kutumia muda mrefu kuhutubia kwa wakati huu, lakini pia ningependa kuwakumbusha wajumbe wote kufanyia kazi kwa weledi, kuongeza bidii na ubunifu ili kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanaongezeka. Ninafahamu idara yetu ya uhamiaji ni idara muhimu sana kwenye kuongeza mapato ya serikali, kila mmoja anafahamu. Lakini si kuongeza tu mapato ya serikali, sisi tumesema ndio tunalinda mipaka, lakini ndio tunakaribisha wageni. Kwa hiyo impression atakayoitoa afisa uhamiaji pale, basi mgeni akija akiondoka atasema Tanzania ikoje, maana tulimpokea lakini pia tulimuaga. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa weledi ili kuweza kutoa huduma inayotarajiwa. Pia nitumie fursa hii kuomba kila mshiriki kutumia nafasi alionayo kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuleta mabadiliko chanya ya kiuchumi sanjari na kuongeza ufanisi na uwajibikaji kufikia malengo ya taifa. Kama nilivyoeleza, idara yetu inayo majukumu yake kwa mujibu wa sheria, na tunapotekeleza majukumu haya basi tunakwenda kutekeleza dira ya taifa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, haijalishi wewe ni mfagizi, haijalishi wewe ni mhudumu, haijalishi wewe ni kamishna, haijalishi wewe ni afisa utumishi, kila mmoja akiweka jitihada zake kwa weledi, basi tunaweza kufikia dira hii.